Kulingana na mfumo wa sasa wa elimu Tanzania katika mkondo wa taaluma kama ilivyokuwa katika mtaala unaomalizika, mwanafunzi akihitimu kidato cha 4 huchaguliwa kuendelea na kidato cha 5 na 6 ikiwa na sifa hizo, ama anaweza kujiunga na chuo cha kati kusomea cheti ama stashahada kwa maana diploma. Kutoka kidato cha 6 akiwa na sifa anaweza kujiunga na chuo kikuu kusomea shahada ama degree. Lakini ikitokea mwanafunzi huyo hakufikisha alama zinazohitajika kujiunga na chuo kikuu, itambidi arudi nyuma na kutumia cheti cha kidato cha 4 ikiwa kina sifa pia, ili kuomba fursa katika vyuo vya kati kusomea cheti ama stashahada. Hapa ndipo matokeo ya kidato cha 4 yanapokuwa na nguvu kumsogeza mwanafunzi katika ngazi ya juu ya kitaaluma, kama ilivyokuwa kwa Frank Mbise, mhitimu wa stashahada ya utabibu katika chuo cha afya na sayansi shirikishi DEKA kilichoko Dodoma.
Zile credit za kwangu za form 6 ziligoma kunipeleka moja kwa moja kwenda kusoma degree. Kwa hiyo nikaenda kusoma diploma ya afisa tabibu katika chuo cha DEKA. Kwa hiyo nikakaa DEKA kwa miaka 3, na baada ya pale nilifanikiwa kupata kazi. Na hii kazi nilipata hapo hapo niliposoma, maana yake chuo cha DEKA. Baada ya kupata kazi, baadaye nikaona ni vyema sasa, ni muda stahiki wa mimi kwenda kuongeza elimu ya kwangu, ndiposa nikaja shule kwa ajili ya kusoma.
Katika kipindi hicho Frank Mbise alikuwa mkufunzi wa Witness Mtega, msichana mwenye ndoto ya kuwa daktari bingwa ambaye matokeo yake ya kidato cha 6 yalimkatisha tamaa, lakini leo amedahiliwa pia katika chuo kikuu cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili kwa ufaulu wa juu kabisa, GPA ya pointi 5.
Nimefanya mtihani wa form 6 lakini matokeo yalikuwa hayaridhishi kwenda chuo. Iliniumiza, nilikuwa kama nakata tamaa, lakini still nikaamua kurudi diploma. Nashukuru Mungu, chuo nilichoenda kimeniwezesha kutimiza ndoto yangu ya kusomea udaktari tena katika chuo cha Muhimbili, kwa sababu wameifufua ndoto yangu ambayo nilihisi kama imekufa baada ya matokeo yangu ya form 6 kutokuwa mazuri. Vikubwa ambavyo viliniwezesha mpaka nikuja kupata GPA ya 5 kwenye masuala ya practical. Practical kwanza ina marks kubwa kuliko theory. Na kwa upande wa practical DEKA tunashukuru Mungu kwa kweli, kwa waliweka muda mwingi wa kujifunza wodini kwa vitendo. Tulikuwa tunaenda hivyo hivyo kuanzia saa 2 mpaka saa 10, na huo muda ni lazima utakuwa wodini, kwamba kila mwanafunzi alikuwa anahakikisha lazima awe wodini, lakini sio tu wodini kujifunza, walituwekea pia masupervisor ambao ni madaktari wa pale waliokuwa wakituongoza.
Kwa upande wangu mimi sasa, mimi nakumbuka baada ya kumaliza kama nilivyosema awali, nikafanya kazi, lakini GPA ya kwangu bado ilikuwa inaniruhusu, kwa sababu ili kufika tunaangalia GPA ya mwaka wa 3 ambao ni mwaka wa mwisho kwa diploma. Na kwa kipindi kile wanachukua GPA ya semester ya kwanza ama muhula wa kwanza wa masomo na muhula wa pili wa masomo, of which baada ya kuunganisha sasa walipata GPA ya 4.8. Lakini tukumbuke jambo moja, ili uweze kuja hata kama utakuwa na GPA hizo kubwa, ila wanarudi kuangalia pia matokeo ya mwanafunzi ya kidato cha 4.
Kwa mifano na simulizi hizi, wako wanaodhani kwamba elimu ya kidato cha 5 na 6 inaweza isihitajike sana kwa sasa, lakini hili ni swala la mjadala wa kitaaluma. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegeya.